Kwenye mahojiano niliyofanya na Ben Pol ya Soga, aliniambia kwamba kuna muda alimwambia Anerlisa kwamba aache kuwa na posti posti magari na vitu kama hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho anaamini yeye kinawanyong'onyeza wasiokuwa navyo. Lakini wakati mwingine kujizuia inakuwa vigumu, au sio? Sometimes ukipata kitu kipya inabidi ukionyeshe, au sio? Sasa hiki ndicho amekifanya Anerlisa kwa kuonesha gari yake mpya, gari aina ya Range Rover Velar. Sijui ndio unavyotamkwa hivi ama Villa. Okay, wherever. So hii ni gari mpya kabisa ambayo amenunua, ameweka jana katika Insta story maneno, akiweka hiyo picha sasa ya gari yake na kuandika "This used to be my dream car but it ain't anymore. Why? I bought it, I changed my mind." Lakini inaonekana kwamba amenunua. Kwa hiyo hiki ni kama aliwauliza mashabiki wake, lakini kwa picha nyingine ambayo ukiingia katika akaunti yake ya Instagram utaona ni amesimama mbele ya gari hilo katika ile parking lot, ile sehemu ya kuegeshea magari yake katika mijengo. Unaona huko nyuma kuna magari mengine ya kifahari, na katika hili ameandika "Just got back home from a very unsuccessful meeting. Oh well, there is always next time," au sio? Kwamba amerejea nyumbani kutoka katika mkutano ambao haukuwa na mafanikio kabisa. Lakini kuna nyingine ambayo ameweka ikionyesha kama tu saa hivi na ndani ya gari hilo la kifahari, na akaandika maneno haya kwamba "Cut my nails short, sometimes you need to give your nails a break from acrylic." Lakini pia huku mwisho akasema "Thank you God for everything, hashtag Range Rover Velar." Unaona, eh? Kwa hiyo hili ni gari lake. Lakini pia kuna picha ambayo ameweka katika Insta story ambayo inaonyesha akiwa ameshikana mkono na Ben Pol huyu bila shaka, na kuandika "I used to see such pictures on the gram and wish it was me." Unajua zile mmeshikana pamoja na mkono na mpenzi wako, alafu mnaonesha saa ndani ya gari la kifahari kama hivi ambavyo unaona, au sio? Kwa hiyo hili ni gari jipya la Anerlisa ambalo amelinunua hivi karibuni, ambalo linaitwa Range Rover Velar. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.